Diamond aingiwa na wasiwasi wa kupata hasara kwa kuwekeza kwa D Voice. Anasema kuwa msanii kachoka. Msanii Diamond Platnumz ameonyesha kuingiwa na wasiwasi wa kuanza kuchezea hasara baada ya kuwekeza hela ndefu katika usajili wa msanii wake mpya D Voice. Kupitia Instagram, kipande cha video kilipostiwa kikimuonyesha msanii huyo mdogo akiwa amejilaza sakafuni katika hali ya uzembe, huku bosi wake Diamond Platnumz akizungumza baada ya kuingia chumbani na kumkuta amelala kizembe. Diamond alianza kuzungumza katika kile ambacho kimechukuliwa na wengi kuwa ni utani, kuwa ameanza kupata hofu huenda D Voice hataweza kurudisha faida ya kiasi cha pesa kilichowekezwa kwa usajili wake. Diamond alianza kusema kwamba amepata wasiwasi huo baada ya kumwona msanii wake amelala sakafuni kwa mchoko, wakati ambapo anahitajika kujitoa kimasomaso studio kufanya miradi ya muziki ili kurejesha lebo faida. Sasa huyu msanii ndugu yangu, hebu imagine ndugu zangu, na nyinyi mnisaidie. Msanii ndio pale vile kashatoa EP na video mbili, ndio huyu keshachoka kama hivi. Hebu nisaidieni sasa, kama nyinyi mngekuwepo meneja au mwekezaji, hivi hela yangu inarudi hapa kweli jamani? Hela ipo kweli? Diamond alimuuliza aliyekuwa na rekodi video, huku wote wakicheka kwa utani. D Voice ametambulishwa katika lebo ya Wasafi kama usajili wa saba tangu kuanzishwa kwa lebo hiyo Februari 2016. Diamond Platnumz na uongozi wa lebo hiyo waliwekeza pakubwa na kutumia nguvu nyingi kumtambulisha Novemba 16. Mpaka sasa na mwezi mmoja chini ya lebo na ameshatoa albamu yake, lakini pia ametoa na video mbili. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwa updates zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Disemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.